Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media. Tayari nipo hapa basi kuhakikisha kwamba nakuletea zile zote ambazo unazistahili kuzipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Kumekuwa kuna story sana siku ya jana mara baada ya birthday ya mwanadada mwanamitindo aliyekuwa Miss Tanzania mwigizaji Wema Isaac Sepetu kuhusiana na umri wake. Amesema kwamba amefikisha miaka 30, aliyekuwa watu wanajua kwamba siku ya jana amefikisha miaka 32. Basi mengi sana amesema kuhusiana na umri wake, wengi wakisema kwamba anakataa ukubwa na kusema kwamba anajidogosha fulani hivi. Of course amekuja mwanadada mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ambaye ameweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima hiyo hapo ya umri wa Wema Isaac Sepetu. As we know kwamba Mange Kimambi ndiye aliyemsogeza Wema Sepetu mpaka sasa hivi kuwa star, yeye ndo aliyemleta kwenye Miss Tanzania kama dada yake na vitu vingine kama hivyo, na ameweza kufunguka kuhusiana na umri halali wa Wema Isaac Sepetu ilikuwaje na mpaka sasa hivi anasema ana miaka 30 badala ya 32. Nikushukuru kwa kuweza kuitegea sikio na kuitazama Public Media popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Right now nitaenda kukusogezea kile kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kushare na sisi na kutoka kasi kuhusiana na issue nzima hiyo hapo ya umri wa Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo, wawili hawa ni watu ambao walikuwa na bifu la hapa na pale. Tunajua kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye anafungukaga ukweli wa hapa na pale, na aliweza kufunguka mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu, na kama ambavyo tunajua anayajua mengi sana ambayo wewe huyajui kuhusiana na Wema Sepetu. Kwa hivyo alichokisema kuhusiana na umri wa Wema Sepetu, basi tunaamini kwamba ametoka kasi wote ambao ulikuwa unasumbua waliokuwa wengi. Kupitia Instagram yake account, official Instagram account ya Mange Kimambi ameweza kushare na sisi kuhusiana na umri ambao ni halali kwa Wema Sepetu, na ukakasi huo nadhani utakuwa umeondoka kabisa. Najua unatamani kujua kwamba Mange Kimambi amezungumzia nini, ameongelea nini kuhusiana na umri wa Wema Sepetu. Unachotakiwa tell now ni kutega sikio lako, tell tunatia nukta, wewe nisikilize tu na utapata kujua Mange Kimambi ameweza kusema nini, lakini tu stick together na sisi ukiwa umesubscribe. Of course nitaenda kunukuu kile kitu ambacho amekisema bidada huyu Mange Kimambi, mwanaharakati ambaye anaishi kule SA, anaishi Marekani mpaka sasa hivi USA. Lakini ameandika vitu vifuatavyo kupitia Instagram yake. Ameweza kushare picha ama posti ya Wema Sepetu ambayo alikuwa anasema on the third floor, yani ni mwongo wa tatu. Ameshamaliza miongo mitatu. Kumi kumi mara tatu ni 30 na ndo ameifikisha hiyo. Na akaandika hivi ujumbe mrefu kweli kweli, unachotakiwa ni kuwa tu mvumilivu kuweza kusikiliza ili kujua ukakasi huu hapo unatoka toka vipi. Ameandika hivi: naona mnamsema sana kuwa anadanganya miaka, please allow her to celebrate her real birthday. Ni kweli she is 30. Kwanza I think kaongeza mwaka ili msimsakame sana, ana miaka 29, mtammeza. Akisema ana miaka 29 mtammeza. In 2006 nilimchukua akiwa ni miaka 15, tukamrusha umri ili aweze kuruhusiwa kushiriki Miss Tanzania kwa vile ni mrefu. Ilikuwa rahisi kuaminika ana miaka 18. Kazi ilipingwa sana kupata documents za kusema ana miaka 18. Baada ya Miss Tanzania alishindwa kurudi kwenye miaka yake ya ukweli sababu alishasema ana miaka 18. Ikabidi aendelee kuishi na miaka ya uongo na kusherekea miaka ya uongo. Nilikuwa namuonea huruma mno kila mwaka anavyosherekea miaka inayomzeesha. Naona sasa kapata courage ya kusema miaka yake, ila bado anaongopa hadi kaongeza mwaka. Mimi sio wa kumtetea Wema, bado tunamaindiana, although alini-unblock angalau kama niliwaambia kabla hata hajaanza kupungua kuwa amekata utumbo na akapungua mno, na baada ya muda alipungua. Basi leo nawaambia huyu hata miaka 30 hana, na pia nawaambia baada ya mwaka mmoja na ushee ataanza kunenepa tena, maana utumbo utakuwa umekuwa tena kama mwanzo. Kwa hiyo Mliomiss shepu yake subirini mwaka na ushee shepu litaanza kurudi taratibu, ila msianze tena kusema shepu la Mchina kashatuonyesha kuwa ni shepu natural. Sasa hivi hawezi kujicontrol kukonda hata mumseme vipi mpaka utumbo urudi saizi ya zamani. Jaribuni kuimagine stress ya kusherehekea miaka sio yako kila mwaka, tena miaka ya kukuzeesha. Watu wanapunguza miaka halafu wewe unajiongezea. Please allow her to celebrate her real age. Mastaa wa Tanzania karibu wote ni waongo wa miaka, ni wazee kasoro Wema Sepetu tu. Hata Misa hatakiwi kumwita Wema big sis, maana wamepishana miaka 2 au 3 years old. Wema ni age mate wake. Wema alikuwa form 4 mwaka 2006. Alianza la kwanza at 506 kama watoto wa Marekani na alirushwa darasa moja. Mama yake alinieleza alipokuwa anatuambia mwanae ni genius na mtagi, na alikuwa mwanaandaaji wa Miss Kinondoni 2006. Wema alipokuwa Miss Kinondoni namba 2, naye atawaambia Wema ni katoto, akamtagi Yusufu. Yusufu chezea sie kamati ya fitna. Come rain come sunshine, ilikuwa lazima Miss wetu ashinde Miss Tanzania. Of course, na kweli walifanikiwa hilo, na Wema Isaac akawa Miss Tanzania mwaka 2006, na ndio ustaa wake, safari ya superstar ilipoanza kuanzia hapo till now, akaelekea kwenye uigizaji na vitu vingine kama hivyo mpaka sasa hivi tunamwona Wema Isaac basi ni superstar. Anaitwa Tayana Thomas anasema Mange, ungetakiwa kumshauri tu kama rafiki alichokisema, anaenda kutengeneza vyombo pale kuropoka. Sasa atakuja kujilinganisha na kina Hamisa Wolper hata kama wana fake body, ila hawajatangaza. Sisi tunaamini natural beauty, hakuna mtu anayebishaga vile kama unajielewa. Hata wasanii wa Marekani huwa hawatabirikigi kama wametengeneza vyombo. Hata Zari rete kisu huwezi kukaribia kama katengeneza kiuno, ila Wema aliyemiuta nyumbo hajakosea, ni mtu wa kujisahau haki. Lakini hapa anasema asante sana Mange kwa kutoa ukweli huu, ila angalau upate ili angalau apate amani. Naamini ataanza kuongezeka kidogo hivi karibuni. Ukisikia bills basi na sisi wa Tanzania hatujali feelings za watu kabisa jamani. Mtu anaweza kujidhuru sababu ya insensitive message huko nyumbani. Happy birthday beautiful. Of course wamefunguka mengi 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 sana. Nitaweza kukuchosha tu nikiweza kusema nasoma maoni ya watu wote. Nipende tu kukushukuru ambao unaitegea Public Media sikio popote pale ambapo unakuwa unapatikana, ni kusituendelea kuwa karibu na sisi. Niseme tu mimi nitatia nukta hapo. Niitwa Queen of Social Media, nikwambie tu till next time, ciao.